Mchana wa leo ni miaka 60 ya uhifadhi nchini Tanzania, kuanzia na shirika la hifadhi za taifa TANAPA pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na hapa ni katika eneo la Fort Ikoma nje kidogo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni wa heshima katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhifadhi wa taifa la Tanzania, ikiwa ni tathmini ya wapi uhifadhi ulipotoka, wapi tulipo na wapi ambapo uhifadhi wa Tanzania unaelekea. Hawa ni baadhi ya wadau mbalimbali ambao wamezungumza nasi mchana wa leo, akiwemo Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangala kuelekea maadhimisho haya.
Ni miaka 60 ya mafanikio kwenye sekta ya uhifadhi, lakini pia kwenye sekta ya utalii hapa nchini, kwa sababu huwezi kuzungumza utalii wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla wake bila kutaja bonde la Ngorongoro ama kutaja hifadhi ya taifa ya Serengeti, kwa sababu ni hifadhi maarufu zaidi hapa Afrika, hapa nchini, lakini pia hata duniani. Leo hii Tanzania inatajwa na CNN kwamba kwa mwaka 2018-2019 nchi ya kwanza kinara kwa kutembelewa duniani ni Tanzania, kwamba ni sehemu yenye vivutio vizuri zaidi vya kimataifa. Hiyo yote hiyo huwezi kuitenganisha na Serengeti na Ngorongoro, of course pamoja na mlima Kilimanjaro na mambo mengine. Kwa hivyo kwetu sisi miaka 60 ni miaka ya mafanikio.